Mwanamke akiomba talaka, mbingu na ardhi, kuku na sisimizi vyote vitatetemeka, mpaka malaika wanatetemeka. Kipindi Harmonize anapendana na Kajala, mapenzi yalikuwa hayaonekani, kwa kuwa Kajala alikuwa kwenye fedha, anatafuta fedha. Harmonize anatafuta mwili. Watu wamenielewa. Lakini kwa sasa hivi Kajala, Harmonize kamuingia moyoni. Yaani sasa hivi Kajala ndo anaanza kumpenda Konde Boy, yani kutoka moyoni. Na kwa upande wa pili kwa Kajala, wanaume aliowapitia, kwa upande wangu mimi, Harmonize atakuwa ameenda makondeni kupuliza. Lazima uweze kupata dude kama hilo lenye mkaito, mtu ana shape dude dude. Kajala hakuna mwanaume yoyote duniani ambaye amtamani hata sasa hivi ashuke nani. Kwa hiyo Harmonize huwezi kumchukua mtu kama huyo kakaa naye. Harmonize atakuwa ameenda kule kwao ukondeni kule wa Makonde wale wote akana dude kama hata narudia tena, Kajala hata umiliki hela kuliko Bakhresa, haujampuliza ukae naye mtu kama huyu. Mara ya kwanza alimpa renji Kajala kumpenda, kampa renji hizi, kamfungulia Paula Kajala duka la milioni 200 Sinza pale Mgabe. Kajala kumuelewa kwa ajili ya fedha nampa, wanaachana. Sasa hivi Kajala mpaka anachora chata, unafikiri kuna nini kama sio ndumba?
Tuna picha yake.
Mimi Harmonize namwambia Harmonize alipoenda kuroga, naomba nami nionyeshe, kwa kuwa sisi watu wenye sura mbaya kama Konde Boy nabidi turoge. Na mimi namuomba Harmonize anionyeshe alipoenda kuroga.
Ndio sababu ya kunyoa kipara ni
Huo mpaka Kajala anachora chata ya Konde Boy. Kajala kapita sehemu ngapi? Unafikiri Bifanki Majani na Harmonize nani mwenye hela? Juzi Bifanki Majani anamwambia Paula, mwanangu, mama yako nampenda, turudiane. Paula akashurulisha, mama rudi kwa baba. Katoa bilioni sui ngapi? Bifanki Majani anambembeleza kamama mpaka visigino. Hiyo clip sijui kama umeiona. Bifanki Majani anatoa mpaka hadithi, alianza kumuona Kajala ana yale magari ya promotion yale ya kukata viuno yale kwenye magari, ndo alipomchukulia. Mpaka leo nakwambia nampenda mke wangu mimi, namuelewa Kajala. Naomba mwanangu Paula uturudishe mimi na nani na mke wangu. Kaleta mabilioni na matilioni, Kajala kakataa. Bifanki Majani na Konde Boy nani mwenye hela? Mtu karekodi nyimbo nyingi Bifanki Majani, lakini mtu kakataa. Ina maana kwamba Bifanki Majani naye angeenda kupuliza, mwanamke angekuja mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi, wa Tanzania wajue Harmonize so mapenzi yake na nini Kajala kapuliza. We mfimbo kama mimi, nisikilize mimi. Mimi si watu wa kusini, si ndo sisi. Unajua kuna Wayao, watu wa Tunduru, Tanga, Sumbawanga na Makonde wanaitwa wapi? Mtwara. Narudieni tena, Kajala ni star. Wanaume wenye mabilioni wengi washakuwa naye na waacha. Harmonize kwenye akaunti yake ana bilioni 3. Bifanki Majani ana zaidi ya bilioni 30. Anamkataa Bifanki Majani aliyemzalisha, akamtia, akampeleka leba. Anaenda kuchora chata ya Harmonize. Huo ni uchawi.
Lakini nataka nijue alichokifanya Harmonize kumrudia Kajala, amefanya kitu sahihi au amejidhalilisha?
Hawezi kujidhalilisha kwa kuwa hiyo ni star. Kwanza brand ni kubwa, inazidi kuwa kubwa. Unapokuwa na Kajala ni brand kubwa. Kwa Kajala ni mwanamke peke yake bibi ambaye anaonekana na miaka 18. Ni bibi peke yake ambaye ana miaka 45. Alafu anaonekana kama ana miaka 18. Ukimwangalia Paula Kajala na Kajala, unaweza ukajua Paula anamzaa Kajala. Paula kashazeeka yeye.
Bwana.
Yaani Paula tu akichezewa wanaume hawa watatu tu, akaenda kwa Mario, alianza na Rayvanny, akaja kwa Mario, Harmonize tuyaache. Angalia kashaanza kuzeeka zeeka. Lakini Kajala kashachezewa na wanaume zaidi ya 500, lakini bado anaonekana ni mbichi. Kwa kifupi, muangalie Paula Kajala, anaonekana bibi, alafu Kajala anaonekana ni kijana. Yule mtu anajielewa. Alafu mtu kama Harmonize anakuja kwa Kajala kukaa pale anawekeza mapenzi. We sio hela. Huo ni uchawi. Kafanya vizuri Harmonize, anatetea mapenzi. Anatetea mapenzi. Huo uchawi sasa hivi tunaufanya, watu tunaufanya.
Lakini ukiangalia sasa mapenzi yao namna yalivyo sasa hivi, ni mapenzi ambayo sasa watu wanatakiwa waige mapenzi yao.
Yaani watu wanaumia, watu ambao wako kwenye ravu wanaona Harmonize na Kajala yafanya. Kuna wengine ya chumbani siwezi kuyasema, lakini kama Harmonize anabeba mkoba wa Kajala ya poti, Kajala yeye yuko kama alivyo, anabebewa mkoba mpaka ile nguo ya ndani Harmonize anaiweka kwenye kwapa, anabeba Harmonize anasinzia.
Kwa hiyo kafa kaoza.
Harmonize hajielewi, kafa kaoza, yani kawa mbumbumbu. Lakini Harmonize ni mapenzi ya Mungu alivyoumbwa, kwa kuwa Harmonize yeye ni mtu anaopenda nini? Pipa lile la chini, pipa lile. Ila Kajala manyugunyu hayo wanasema omkaito enyo enyo ebinyo.
Wanaita manyugunyu.
Ebinyo biyango Saida alishavisema. Wazaramu wanakwambia segerera wewe segere mama. Kajala akisema, Kajala angekuwa askari wakamwambia pige saruti, ile kusema nyuma yake wangefanya pu, watu wangesikia Ile kile kipande kimoja kalio kinafanya vipande vyote mpaka vile vitulie. Kikomedi kidogo. Narudi kwenye point. Kwa kifupi mapenzi ya Harmonize yanatuumiza sisi ambao tuna mahusiano, wake zetu hawatufanyii hivyo. Jamani, mapenzi yamenoga. Watu wanatoka airport, Harmonize anachukua chupi anaweka hapa na pochi. Kajala yuko kama alivyo. Alafu Kajala anachompendea iko simple. Kiungo chake cha chini kama 100,000, cha juu kama 40,000. Ana hela lakini iko simple. Kaweka nini? Hapa akakupigia chote ya Konde Boy. Kawaida sasa tunafundishwa sisi sasa hivi sio kuvaa. Nenda jimu, piga jimu, tafuta shepu. Kama wanaume wanavyotafuta vifua. Tukiangalia shepu ya Kajala Afrika inaweza kukamata namba 1. Alafu ya pili akaja Hamisa Mobetto, wa tatu ni yule aliimba na Harmonize, aliimba na Diamond yule, naweza yule Ahama Sava Salama. Kwa kifupi Kajala ana shape.
Sasa wewe kwa upande wako labda unaona sasa ni wakati sahihi Harmonize anatakiwa sasa amuoe moja kwa moja wafunge ndoa.
Harmonize anataka kuoa mpaka leo. Ila lakini Kajala dawa sijamuingia. Bado anasema tusubiri, tusubiri, tusubiri. Yaani Kajala zile dawa ndo zinaanza kumuingia ingia. So unajua amemrogea chooni, zinamuingia ingia. Kampiga lipulipu. Unajua kuna kile dawa inaitwa lipulipu. Kaenda kamtaja Kajala, Kajala baba baba zinamuingia ingia, kamfunga funga. Kwa hiyo watu hivyo vitu vya uchawi hawajaviona, naongea wanavyoviona. Kwa kifupi Kajala bado ndo anaifikiria. Kwa kifupi watu wajue kwamba sasa hivi Kajala kaenda kwa Harmonize kwa mapenzi. Zamani alikuwa ni hela. Unajua mapenzi ya hela, akishakupa mgongo mwanamke ana shida na wewe. Sasa hivi unaona Kajala kabisa walikuwa bichi. Walikuwa wameenda kuvishana ile pete mpaka yule chawa yule nani Mwijaku maana alikuwa pale. Watu walionyeshana kwamba kweli wanapendana. Kwa kifupi tuige kwa Harmonize na Kajala.
Mapenzi yao
Kupendana na hakuna mapenzi hata Wema Sepetu hajafika hapa eti Aziz Ki na nani na Hamisa Mobetto. Hawana mapenzi, yani Kajala na Harmonize ndo habari ya duniani.
wameongoza.
Yani akitoka Titanic, ile meli ya Rose na ile meli ya Titanic si mnaijua? Rose na nani na Jackie. Wanaofuata ni wale wanazidi kwa kuwa waliua watu. Lakini Paula nani Kajala na Harmonize ndo wanaofuata. Yaani nakwambia hivi juzi yani hata Amona nani Kajala akiwa nyuma tu huko anajapa piko pu pu, Harmonize yuko na watu sukari hiyo. Sio natukana, ni comedy, yani ni sio comedy, ni upendo.
Upendo, hata hivyo watu wanaopendana vitu kama hivyo vya kawaida.
Yeye nakwambiaje, kwa kuwa sisi wanaume kwenye mambo tukiwa na wanawake zetu kwenye kwa kifupi tandani lazima tulale nyuma. Na si unajua mwanamke akiwa na shape. Kwa hiyo hata akifanya uwezo ukatoka, Harmonize ndo anafanya tena anasema hi baby. Asikii si maharage kala na nini. Na mwanamke mwenyewe akitaka kujisaidia kujampa lazima afanye. Kwa hiyo ina maana Harmonize ndo anazidi kunogea. Na Harmonize unaona kanenepa. Kanenepa sasa hivi ana mishavu. Sio chakula wala sio ravuravu. Ile mishuzi ya nani yani kitandani ile. Kwa hiyo anainusa, anazidi kunenepa. Ndio maana sasa hivi linafurahi na ina kudai.
Kwa upande wa Kajala, unaonaje sasa katika maisha ya Harmonize tangu warudiane? Ni kama amembadilisha kwa namna fulani hivi, kuna vitu vimebadilika sasa hivi.
Harmonize kabadilika, kabadilika, kapendeza. Kwanza mpaka ninachomshauri Kajala ni kitu kimoja kabla sijaingia huko. Na kuomba please, shemeji yetu Kajala, naomba amwambie Harmonize atoe pua, atoe hereni kwenye pua. Cha kwanza Kajala please, na kupigia magoti. Kajala, niko chini ya miguu yako. Harmonize watu wanamuita shoga. Wanasema eti Harmonize na nani, watu wana Kumbe ni usanii, ni brand. Harmonize, na kuomba Kajala, wewe sasa hivi tumekukabidhi jeshi. Naomba mwambie Harmonize atoe nini? Hereni kwenye pua, kwenye masikio. Hapo tutakuona nampenda mumeo. Masuala ya kumvalisha, kumwambia sio nini, sawa umefanya vizuri. Ila yule jeshi ana wafasi wengi Tanzania, wengi wa sasa hivi Harmonize hawamuelewi. Wanajua labda sio riziki. Kumbe dude ni dude, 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 ile tembo lile. Lakini watu
Itawezekana wakati ile ndio brand kwa upande wake kama msanii.
Kama mapenzi yanamfukuza mama mzaza anarudi nyumbani kwao. Unajua mwanamume, nakupa story kidogo. Mwanamke anaweza akatembelewa na mama mkwe wake. Alafu huyo mwanamke akamwambia mume wangu sitaki mama akae hapa aondoke. Mwanaume sio atasema sitaki mama yangu akae hapa. Ikifika usiku mwanamke analala chini. Mwanaume asubuhi mwenyewe anambia ondoka. Sasa kama mapenzi yanafukua mama mkwe, Harmonize ashindwa kutoa maileni hapa.
Anaweza.
Harmonize atayatoa tu Kajala akinani akifanya mambo yake. Hivi piga mahesabu ndugu mwandishi wa habari. Wanaume wote mnaoniona hapa kwenye TV ya Kubwa Kuliko, wote piga mahesabu.
Likajala liko uchi kama lilivyozaliwa, vile vipande vya kalio viwili vya kuangalia. Wewe, ile ni starehe kabla kufanya. Na Harmonize na korabata nyinyi ndio liko kama au ndo anakinga maja anafanya pa pa, au Kajala ndo aruka we. Kuna watu wanakula starehe wewe. Yaani wanaume wanaokula starehe wa kwanza Tanzania. Hamna cha nani wala nani kwenye starehe yetu. Harmonize. Hamna haja kununua godoro, hata wakiwa wanatembea polini likalala chini. Harmonize ana enjoy.
Nataka nijue kwa upande wa Kajala, tumeona mara nyingi yeye uvaji wake ni kama anavaa vizuri, anajistiri. Pengine anastahili kupongezwa kwa namna anavyovaa, ana nguo ndefu na nini, sio kama wengine wanavyokuwa wanavaa, pamoja na ni kwamba ni wasanii.
No, Kajala umbo lake ni la kitoto, Mungu kamjalia na kajistiri, ila akili yake inaanza kuwa kubwa, anaanza sasa kujiona nimekuwa mkubwa. Sasa ni nini sasa? Unajua ukifikisha miaka kwanza 45 na kuendelea, umauti unaanza kukutembelea kwamba na mimi nimebakiza miaka 15, Mtume alivyosema 60, kwa hiyo anakaribia kufa, anaanza kujistiri. Yaani kwa kifupi Kajala umri wake, umbo lake unaweza ukajua na miaka 19, ila akili ya Kajala imeshakuwa bibi. Kwa hiyo sasa hivi naye kashapiga mahesabu. Nina miaka 46 sasa hivi. Bado maki kidogo ni 60 si ndio kustaafu. Kwa hiyo naye anaanza kumwogopa Mungu, anastirika. Na ndio hicho hicho kitachomsaidia Harmonize amuoe.
Sasa nataka nijue kwa upande wa Harmonize, umri alionao Kajala unaweza ukawa unamsaidia pengine baadhi ya vitu kuwa sawa kwa sababu ya ushauri labda.
Mapenzi sasa hivi hayachagui. Hata kama katoto kana miaka 2 mkipendana serikali. Kwa kifupi iko hivi. Kwa umri alionao Kajala na Harmonize ni tofauti. Kajala angewahi kufanya mambo yale, Konde Boy angezaliwa. Yaani Kajala anamzaa kabisa Harmonize, lakini akiwa na miaka 18.
Inaweza kuwa ni faida kwake kwa Harmonize umri alionao, kwa maana ya ushauri anaweza kana upote.
Ni vizuri sana. Kwa kuwa Harmonize sasa hivi ana miaka 28, Kajala ana miaka 47 naenda. Kwa kifupi anamzaa. Kwa hiyo ni vizuri Harmonize alipofanyeje? Alipofanya, lakini Harmonize kapambana. Kwanza alichokuwa Kajala anamkataa Harmonize ni umri. Alikuwa Kajala anasemaje? Namchukua kama mtoto wangu mimi naenda kufanya naye nini? Huyu wa kumuoa Paula Kajala. Paula. Kwa hiyo kwa kuwa Harmonize ana hela likaninepa jeshi likaanza kumuungaunga naye akapenda, nikamfanya mambo yetu. Kwa hiyo Kajala naye sasa hivi kapenda masuala ya umri, katoa anatoa mzigo. Hey, hivyo kwa hiyo tuige kwa Harmonize na Kajala.
Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, Mungu akubariki.